Countdown na Mr. Countdown niko na Belle 9 bana, mambo vipi?
Poa, niambie kaka.
Uko fresh bana?
Kama kawa Millard.
Mkazi wa Morogoro?
Mkazi wa Dar es Salaam kwa sasa.
Sasa hivi umehamia Dar kabisa.
Yeah. Yeah.
Toka lini?
Na muda mrefu kidogo kama miezi 5 hivi mpaka sasa hivi.
Miezi 5.
Yeah, miezi 5.
Sehemu gani unakaa Dar?
Niko Kijitonyama.
Kenyama.
Yeah.
Imebidi tuje upange Dar.
Tufanyaje sasa?
Lakini Morogoro ulikuwa unakaa home.
Morogoro nilikuwa nakaa kwangu. Yeah, nilikuwa nimeshaanza maisha yangu ya.
Ah, home kabisa. Acha.
Yeah.
Ulikuwa umejenga ama?
Nilikuwa nimepanga tu somewhere.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa sawa. Ulikuwa unapata tabu sana kukaa Moro, ikitokea umepigiwa simu kuja kufanya interview ama nini da, inabidi ukimbie.
Tabu ilikuwa kuwa on time. Nilikuwa sikuwa on time kwa kweli, kwa sababu mara nyingine unakuwa una vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako na pia unapigiwa simu huwezi kukataa, unajua. Najaribu kwa uwezo wangu kufika lakini nachelewa, nilikuwa nachelewa sana kiukweli.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu gani kuna vitu vingine vya ziada ambavyo vimekufanya uhamie Dar zaidi ya hiyo ya call on time?
Of course pia uongozi. Nilikuwa niko mwenyewe mwenyewe sana lakini imekuwa tofauti sasa hivi na uongozi, so imebidi tu niwe around.
Okay.
Yeah.
By the way, siku hizi nimeona yani muonekano wako pia umebadilika eh. Siku hizi unapiga pamba vizuri, yani picha unazotokea babu yani umeshindilia.
Kwa hiyo zamani nilikuwa sipigi pamba vizuri.
Ah, ulikuwa unapiga.
Okay.
Yeah, sema naona sasa hivi hata photoshoot unafanya kwa sana na nini vitu kama hivyo.
Yeah. Sure.
Ni mabadiliko baada ya kupata management mpya.
Management pia nadhani muda unakwenda na pia watu wanataka kuona hivi. Watu wanataka kuona serious, watu wanataka kuona unafanya vitu ambavyo wanataka kuona unavifanya. Unajua? Yeah.
Okay, sawa. Nirudi nyuma kidogo kwa historia yako. Ulizaliwa Morogoro?
Nilizaliwa Iringa.
Okay.
Morogoro tulihamia tu.
Oho.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ni mwenyeji wa Iringa.
Mzaliwa wa Iringa lakini naweza sema mwenyeji wa Morogoro kwa sababu yani Iringa sehemu ambazo hata kuzijua tunazijua sehemu chache. Najua kwa bibi, najua mjini pale. Na pia mjini yenyewe nimekuwa nikienda kwa ajili ya shows, unajua. Yeah, kwa vile tulivyohamia Morogoro ikawa hata Iringa tena hatuendi tena. Tulikuwa kama tunaenda Iringa basi tunaenda kwa bibi moja kwa moja.
Okay.
Hatukuwa tena pale mjini.
Okay.
Yeah.
Sawa, na baba alikuwa ni
Baba alikuwa mfanya kazi. Yeah, alifanya kazi baadaye akaja kuhamishiwa Morogoro. Japokuwa mimi nilikuwa mdogo sana. Yeah.
Okay. Na mpaka sasa hivi yuko Morogoro.
Mpaka sasa hivi yuko Morogoro, ako pamoja na mama.
Na mama.
Yeah.
Wote walikuwa ni wafanya kazi.
Yeah.
Homo ni mtoto wangapi?
Mimi mtoto wa pili.
Mtoto wa pili.
Kutoka brother yangu wa kwanza, mimi wa pili, mdogo wangu wa mwisho wa kike.
Mko watatu.
Yeah.
Na birthday yako?
9 mwezi wa 9.
Mwaka?
Mwaka sikutaja.
Kila nikifanya interview na Watanzania ikifika kwenye mwaka hapo lazima nicheke. Kwa 9 mwezi wa 3.
Yeah. 9 mwezi wa 9.
9 mwezi wa 9.
Yeah.
Okay, na baada ya kutoka Iringa mkahamia Morogoro.
Yeah.
Morogoro ukasoma pale.
Nikasoma pale, nikamaliza, baadaye nikaanza sasa mambo ya muziki. Kwa hiyo mambo ya muziki yalinikuta tayari niko Morogoro.
Okay.
Yeah.
Ulisoma primary school wapi?
Shule ya msingi Chamwino na pia nikaja kurudi tena Iringa, baadaye nikaja kurudi tena Morogoro.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo Chamwino ulimaliza Morogoro.
Nilimaliza vizuri tu. Yeah.
Darasa la 7.
Yeah.
Form 1 mpaka form 4?
Nikarudi tena Iringa lakini sikumaliza.
Ukumaliza form 4.
Sikumaliza. Yeah.
Kwa hiyo wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao hawakuwahi kumaliza elimu ya sekondari.
Yeah.
Uliishia form ngapi?
Naweza sema 4 lakini haikuwa 4 serious kwa sababu kulikuwa na vitu vingi katikati, mambo ya mziki, mambo ya kutegatega kidogo nini hivyo. Yeah. Yaani hakukuwa na serious kwa sababu mimi nilikuwa nasoma wakati na umri mdogo. Kwa hiyo naweza sema sikumaliza yani. Yeah.
Okay, form 1 ulianza na miaka mingapi?
16 ilikuwa.
16.
Yeah. Nilianza form 1.
Ulianza form 1. Okay, kwa hiyo ungemaliza form 4 na miaka 20.
Yeah.
Miaka 20 eh? 16, 17, 18, 19, 19 nadhani. Kama ilikuwa form 1 na miaka 16.
Yeah.
Kwa hiyo sasa unasema ukufika mpaka form 4 ama ilikuwaje?
Sikufika mpaka form 4. Yeah.
Uliishia form 3 ama form 1?
Nilishia form 3 naweza sema.
Okay.
Yeah.
Na sababu kubwa?
Sababu kubwa ilikuwa mambo ya mziki na pia hakukuwa na Zile nini naweza sema mambo malipo ya shuleni hayakuwa ya kutosha. Ya uwezo hakuwa wa kutosha nyumbani.
Home.
Yeah.
Mzee alikuwa anafanya kazi gani kwani?
Mzee alikuwa anafanya biashara, at the same time alikuwa anafanya kazi somewhere.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Na kikubwa ni kipi ambacho kilichangia sana? Ni mkwanja ama ilikuwa ni mziki?
Basically mkwanja naweza sema.
Okay.
Yeah, ni mkwanja.
Na wakati huo ulikuwa mshaanza hustle za mziki kwa namna gani?
Ilikuwa tu tunakwenda kwenye talent, mara nyingine tunaenda kwenye disco, mnaenda kuimba mnapewa beat, mnaenda kuimba mnapewa feni, mnaenda kuimba mnapewa pasi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa tayari mimi naona naweza kuweka sana muda wangu kwenye mziki. Yeah.
Okay.
Yeah.
Na hivi kina nani ambao ulitotaga nao sana kwenye mziki Morogoro?
Kwa haraka haraka kwa mtu ambaye yuko vizuri nadhani Dyna. Dyna tulishawahi kwa kundi moja.
Daima. Ah?
Yeah.
La mziki.
La mziki, yeah.
Hey, long time lakini hiyo.
Long time sana kwa sababu yeye alikuwa ameshaanza tayari, baadaye tukaja kukutana. Kuna mtu mmoja ambaye alitukutanisha tukawa kama crew, yani yeye alikuwa anaweza kutusaidia kwenda studio na nini. Kwa hiyo tukawa kama tuko kwenye foleni hivyo tunasubiria pale.
Ah, Stamina nani nani?
Yeah. Stamina sijawahi kukutana naye kwenye hustle za muziki kiukweli.
Eh.
Yeah.
Okay, sawa. Na sasa mziki uliendaje kwako baada ya kushindwa kuendelea na masomo?
Baada ya kushindwa kuendelea na masomo mimi nikarudi mtaani, nikaulizwa sasa unataka shule au unataka muziki na vitu kama hizo. Kwa kipindi kile ikabidi tu nichague muziki yani. Yeah.
Okay.
Kaanza kuimba, tukakutana na kundi, kuna kundi lilianzishwa kina Mulibia, wakawa wanakuja Morogoro, wanaturekod kwenye tape kama hivi, zinakuja huku wanatusikiliza. Yeah. Baadaye anachaguliwa mtu ambaye kaimba vizuri anakuja kurekod vitu kama hivyo, lakini mimi sikuchaguliwa.
Okay.
Yeah.
Kwa ulishawahi kushiriki mashindano hayo lakini hukufika kwenye finali au?
Haikuwa mashindano, ilikuwa ni crew ambayo Mulibi alikuwa yeye ana support, kwa sababu unajua tena Mulibi yuko kule mtaani, anaishi pia, tuko pia karibu mtaa mmoja.
Okay.
Kwa hiyo vijana kule walikusanyika, ikaundwa kama kundi wanaitwa Morozeze. Zikawa zinarekodiwa tape kwamba jamani mrekodi tape hizo, wanatumia Mulibi Dar es Salaam wasikilize, alafu mtu ambaye atakuwa kafanya vizuri anakwenda studio. Yeah. Kwa hiyo kuna baadhi ya kipindi alikuwa anakuja Morogoro pia anaonana na sisi, anatusikiliza pale hivi, basi mnaingia kwenye chumba hivi. Unaimba unatoka, unaimba unatoka, kama poa unaambiwa umefanya vizuri hivyo.
Eh.
Yeah.
Okay. Na home walikuchukuliaje yani baada ya kushindwa kuendelea na shule alafu una muziki?
Sikueleweka kwa kweli.
Ukuelewe?
Sikueleweka ya. Hawakuweza kunielewa kirahisi kwa sababu unajua unapokuwa unahangaikia kitu sio kila mtu anaweza kuiona kesho yako. Yaani wanaona tu kwamba naamka asubuhi, nafanya mazoezi, narudi, naenda studio, labda naenda maskani na washikaji, tunakaa tunaimba, naonekana kama napoteza muda tu, unajua. Na nimeshakataa kitu ambacho sikuweza kudumu kwenye kitu ambacho wao waliamini ndo kingeweza kunisaidia elimu, unajua.
Okay.
Yeah, kwa hiyo walikuwa wanaona napoteza muda tu. Haikuwa na ushawishi wowote kwa sababu hakuwa na income yoyote pia.
Ah, okay, sawa.
Yeah.
Na kwenye hiyo wakati unakaa na magenge ya shule nini nini, ukuwahi kushawishika kufanya labda kunywa pombe au kuvuta bangi kama ambavyo wengi wanaamini?
Hapana, sikuwahi kushawishika. Bahati nzuri nilikuwa nyumbani, sisi tupo kwenye mazingira ya dini sana. Kwa hiyo ile ilikuwa inaniogopesha, unaona kabisa kwamba naweza kuwa free lakini kuna vitu siwezi kufanya. Yeah.
Okay. Mpaka sasa hivi unatumia kilevi chochote?
Hapana, situmii kile vitu chochote.
Upigi mtungi wowote?
Sipigi mtungi, yani situmii chochote, serious.
Kweli?
Yeah.
Ukiwa kwenye stage, maana wengine wanasemaga da ukiingia pale unakuwa muoga nini?
Watu wengi wako hivyo, lakini kwangu mimi iko tofauti. Yaani tayari nimeshakuwa hivyo, nimeshazoea mazingira kufanya kazi bila kulewa, kufanya kazi bila kutumia chochote.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na baada ya hiyo akina Mulibi sasa wewe kufanikiwa kuja da.
Yeah, sikufanikiwa.
Maisha yakaendeleaje?
Baada ya pale tulisubiria kwa muda mrefu, mimi nikajitoa kwenye ile crew.
By the way, lakini Mulibi ashawahi kukupitisha kwenye kale kachumba?
Hapana, sikuwahi kupita.
Ah, okay.
Yeah.
Ehe.
Sikuwahi kupita. Nikajitoa kwenye ile crew, baadaye ndo nikakutana sasa na Mona Gangster. Ndo angalau sasa ndoto yangu ikawa, nikapata nafasi ya kurekodi. Baadaye tukakutana na Tris, ndo muziki ukaendelea hivi. Yeah.
Mwana Gangster ulikutana naye wapi?
Mona nilikutana naye wakati niko mtaani sasa, nimeshatoka kwenye ile crew. Kuna maskani moja tulikuwa tunashinda hivi na washikaji. Siku hiyo nakumbuka ilikuwa Jumapili, natoka kanisani. Sikutaka kwenda kwenye ile maskani, nikawa nataka kupita.
Kuna mtu akaniita pale akaniambia, oh, na yule pia anaimba. Nikasikia wanasema na yule pia anaimba. Jamaa alikuwa amekuja kutafuta watu ambao wanaimba, yeye alikuwa amefungua studio anaitwa Tafe K. Tafe K ndo nikakutana naye pale kwa mara ya kwanza, akaniambia bana, mimi nina studio nasikia wewe unaimba, hebu tuimbie hapo. Zamani mimi ukiniambia niimbe, nitaimba mpaka wewe ndio utasema basi. Basi nikaimba sana pale, akasema wewe uko vizuri, chukua namba yangu hii, nadhani nitakucheck by kesho utakuja studio. Yaani sikuamini, unajua. Sikuamini nilivyoambiwa na kwenda studio.
Studio ya Mwana Gangster.
Studio ya Tafe K ambayo sasa ndo nikaenda kukutana na producer Mwana Gangster.
Ah, okay.
Yeah.
Morogoro ilikuwa hiyo studio.
Morogoro. Yeah.
Aha. Ukakutana na Mwana Gangster.
Kakutana na Mona, tukaanza kufanya project. Kwanza akanisikiliza na yeye pia hakunikubali kwa mara ya kwanza.
Ah?
Yeah, akaniambia sababu tulienda watatu.
Eh.
Tulivyofika pale watu wengine wenzangu walikuwa na rap, mimi nilikuwa naimba.
Eh.
Akaniambia hawa wako vizuri, huyu bado kidogo. Kwa hiyo ile mimi ikanipa kama uchungu, nikaona okay, basi mimi nahitaji kuwa hapa muda mwingi, yani kuwa studio. Kwa hiyo nikawa mimi nahudhuria studio kila siku. Wenzangu wale wakawa wanapunguza speed.
Eh.
Mimi nikawa naendelea kwenda mpaka tulianza kurecord, nikaanza kufanya collab pale kwa yani kipaji changu kikaendelea kukua siku hadi siku wakati niko studio.
Mm.
Nikiwa nyumbani nafanya mazoezi, nikienda studio tuna record na niwekea beat tofauti tofauti hivyo.
Mm. Okay.
Yeah.
Wakati uko mtaani enzi hizo unaendelea kuhaswa na mziki.
Yeah.
Kuna wakati ulishafikia labda ukafanya kazi yoyote nje ya mziki kujitafutia kipato, labda unataka ku
Nimeshafanya biashara kadhaa, lakini mwisho wa siku mamangu akanitafutia kazi sehemu ambayo yeye alikuwa anafanya kazi.
Okay, kiwanda cha tumbaku.
Kiwanda cha tumbaku. Yeah.
Ulikuwa unafanya kazi gani kwenye kiwanda?
Kiwanda cha tumbaku mimi nilikuwa nafanya kazi kama mtu ambaye unajua kulikuwa na utaratibu fulani hivi ya watu ambao wameajiriwa, alafu sisi tulikuwa kama day worker tu. Unafanya kazi baada ya wiki unalipwa.
Mm.
Kazi yetu ilikuwa kwa mfano labda magunia hajakaa vizuri, unayapanga kwenye mstari. Kuna pia zile mashine ambazo zinachekecha ile tumbaku, kuna vijiti vinakuwa vinanasanasa, mnavitoa vile, mnaweka kwenye box hivyo.
Mm. Hiyo ndio ilikuwa kazi yako ya kwanza.
Kazi yangu ilikuwa hiyo. Tukienda kantini nakutana na mama pale, basi fresh yani washikaji ambao tulikuwa tunafanya nao kazi nao walijikuta wanakuwa karibu na mimi kwa sababu kulikuwa na offer yani.
Mm.
Nikifika kule nakula chakula kizuri, naweza kununua soda, mama ananinunulia vitu kama hizo.
Mama alikuwa anafanya kazi kantini?
Mama hakuwa anafanya kazi kule, lakini muda wa kula wote tulikuwa tunakutana kule. Mimi nilikuwa sikutani naye mama.
Ah.
Yeah.
Ah, mama alikuwa anafanya kazi kwenye kiwanda cha tumbaku pia.
Hicho hicho.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa. Na kazi yako nyingine ambayo ulifanya, biashara hizo?
Biashara
Mm.
nyingine mayai kwenye mabasi haya.
Yeah.
Yeah, kwenye stand hizi, kwenye sheli nimeshauza.
Sana.
Yeah, sana.
Na hiyo ilikuwa ni baada ya kushindwa kuendelea na shule.
Baada kutokuwa kwamba siko shule alafu sasa niko nyumbani tu nafanya tu mziki.
Mm.
Mama akasema hata kama unapenda kufanya mziki lakini inatakiwa uwe na unaweza kununua nguo zako za kuvaa, unaweza kufanya mambo yako, kwa hiyo nakupa mtaji ufanye biashara.
Mm. Mm.
Yeah, baadaye biashara zikaenda, ipoonekana sasa biashara zile zinafanyika, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, nguo zinaishia, I mean, hela zinaishia kwenye kuvaa tu, hakuna mabadiliko yoyote.
Mm. Mm. Mm.
Nilinunua baiskeli nakumbuka pia, nikawa ndio hivyo misele mingi unajua.
Mm.
Kwa hiyo hakukua, mama sikumuonesha kitu kwenye biashara, ndo akaniambia sasa natakiwa ufanye kazi hii, akanipeleka kiwandani.
Mm. Kiwanda cha tumbaku.
Yeah.
Kwenye kiwanda cha tumbaku ulifanya kazi kwa muda gani?
Tumbaku nilifanya kazi ilikuwa kama mwaka hivi. Yeah, kama mwaka.
Kama kwa mmoja.
Japokuwa mwaka pia haukuisha kwa sababu kipindi hicho nilikuwa na shift.
Mm. Mm.
Nakwenda studio, nafanya kazi, nakwenda studio na record, nafanya kazi hivyo. Yeah.
Ilikuwa ni kazi ambayo inakulipa kama shilingi ngapi hivi?
Nilikuwa nachukua 50,000 kila weekend.
Kila weekend.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mwezi ni kama 200,000.
Yeah.
Eh bwana, ilikuwa miaka gani sasa sana?
Hiyo ilikuwa kwenye 2000 2000 hivi.
2000 2000.
2000 2000, yeah.
Okay. Na biashara za mayai nini ulifanya kwa muda gani?
Biashara hizo hazikudumu sana.
Mm.
Yeah, hazikudumu kwa muda mrefu.
Okay.
Yeah, sababu nilikuwa naenda nabadilisha badilisha, nanunua, naweka, nabadilisha, naambia sasa hivi umeshauza mayai, jaribu kustop, tafuta kitu kingine hivyo.
Okay.
Yeah, mpaka kwenye daladala mama alinipeleka.
Acha.
Aliniconnect nikawa konda pale nachukua nauli. Sasa daladala zile zinapaki karibu na studio, ikipaki ile daladala mimi naenda zangu studio, vitu kama hivyo.
Ah.
Yeah.
Unasema hii sio ya kwangu, pale ndo sehemu yangu.
Yeah, hivyo. Yeah.
Ulifanya kazi ya conductor kwa muda gani?
Conductor ilichukua kama mwezi hivi.
Mwezi.
Yeah, mwezi mmoja.
Mama alichokuwa anafanya ni kuconnect na nani sasa?
Yaani yeye mama sinafahamiana na watu pale mjini, kwa sababu huyo dereva ambaye alikuwa wa hiyo daladala alikuwa pia wako naye kanisani, wako kwaya moja. Kwa hiyo bana, mimi na kijana wangu yuko tu mtaani hivyo anafanya fanya biashara, lakini ningependa uungane naye umsaidie. Ah, okay sawa basi, pale yupo mtu lakini mlete huyo wawe wawili pale. Kwa hiyo kulikuwa na konda ambaye alikuwa official, lakini mimi nikawa kama mtu fulani najifunza kupitia yule konda.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na kwa hiyo stendi Morogoro pale umefanya kazi.
Sana nafahamika vizuri tu yani.
Bana.
Yeah.
Kuna kazi gani nyingine kama uko tayari kushare na sisi ulifanya? Labda umeisahau?
Nadhani hizo ndo ambazo nilifanya kwa muda mrefu.
Okay.
Yeah.
Sawa, baada ya kukutana na Mwana Gangster, uliacha hizo kazi zote.
Yeah. Niliziacha zote.
Zote.
Yeah.
Mkaanza kurekodi pale pale Morogoro.
Tuna rekodi hivyo.
Ulirekodi ngoma ngapi kabla ya kuja kurekodi ngoma ambayo ilitusua?
Okay.
Kama unakumbuka.
Yeah, nakumbuka nirekodi ngoma ya kwanza na Mona. Alafu Mona nilifanya naye ngoma mbili.
Okay.
Yeah. Nikaja kufanya ngoma nyingine moja na Trisco, ni ngoma tatu, alafu ya nne ndio Sumu ya Penzi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo Sumu ya Penzi ilikuwa ya kwanza. I mean, ngoma ya kwanza ilikuwa ngoma gani?
Ya kwanza Mrembo.
Ambayo ilitoka kwenye radio.
Ilitoka radio lakini haikuwa inachezwa kihivyo.
Haikutisha yani.
Yeah.
Kwa hiyo ambayo ilitisha ni ambayo ndo yani kama official ngoma yako ya kwanza hit.
Sumu ya Penzi. Yeah. Yeah.
Utakosa raha ya maisha hata kama una pesa, utalala viungo vyako kimawazo takesha. Sumu ya penzi ukishailamba hata kwa maziwa huwezi kupona. Sumu ya penzi ukishailamba hata kwa maziwa huwezi kupona.
Kabla ya hapo ulirekodi ndo ngapi?
Kabla hapo nirekodi Kaja na Nani, nirekodi Mrembo wa Kiafrika. Yeah. Lakini Kaja na Nani nilikuwa nafanya vizuri club sana. Nikiimba yani naamsha yani.
Vibe ni noma.
Yeah.
Kwa hiyo official nani ndo ya kwanza? Sumu ya Penzi.
Yeah.
Maisha yakaendaje sasa baada ya hapo?
Baada hapo ikawa nikiingia kiwandani pale nalisikia dude linapigwa kwenye radio station, lakini watu hawajui nani kaimba. Watu wanaipenda tu ngoma. Kwa hiyo ikaendelea kuwa kubwa, ikafika kipindi nikapata show ya kwanza.
Kwa hiyo Sumu ya Penzi ilitoka wakati bado ulikuwa kiwandani.
Bado niko kiwandani pale.
Kiwanda cha tumbako Morogoro.
Yeah. Yeah. Hivyo nikapata show ya kwanza, nikamwambia mama, bana, mimi nadhani nahitaji kuacha hii kazi. Akaniambia serious, mimi nimekupigania muda mrefu, wameshakukubali pale, umeshapata nafasi, unaweza ukaajiriwa hivi karibuni, hebu subiri subiri kidogo. Nikamwambia hamna mama, mimi nimepata show, nalipwa kiasi hiki, hela ambayo naweza kuingiza siku moja ni hela ambayo hata nikikaa pale hiyo wiki nzima siipati. Akaniambia sawa basi, kama unaona hicho kitu kitakulipa sawa, nenda kafanye hivyo, lakini ikitokea kuna mabadiliko huko hujayapenda utarudi hapa, mimi nitaongea nao tu vizuri. Yeah. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
I say.
Yeah.
Show ya kwanza ulipatia wapi?
Mzumbe chuo pale.
Chuo.
Yeah.
Na ukapewa bei gani?
Nakumbuka ilikuwa 100,000.
Laki.
Yeah.
Hiyo ilikuwa mwaka gani hiyo ilikuwa?
100,000 ilikuwa kabla hata video sijatoa.
Ya Sumu ya Penzi.
Kabla hata video sijatoa. Yeah.
Kwa hiyo kiwandani uliacha kufanya kazi baada ya muda gani? Yaani
Kiwandani hata mwaka haukuisha.
okay, I mean baada ya Sumu ya Penzi kufanya fresh ama?
Yeah. Baada ya Sumu ya Penzi kufanya vizuri nikaachana na kazi ya pale.
Okay.
Yeah.
Maisha yakaendeleaje baada ya hapo?
Baada hapo ndo kama hivyo nikaanza kukutana na watu sasa, ile watu wakaanza kuniona sasa. Kwa hiyo nikapata watu ambao wanaweza kuniwezesha kama management, yani watu wakawa tofauti tofauti, yani wadau zile unajua ya. Basi nikakutana na Eddie Juma siku moja, alikuja kwa mdau wangu ambaye alikuwa anisupport, anaitwa Robert. Robert alifanya harusi yake, alifanya na Adam Juma. Kwa hiyo akawa analetewa harusi, Eddie ndo kaagizwa pale alete harusi, na mimi ndo nikapata zali la kufanya video. Yeah.
Ndo mpango ukaanzia hapo sasa kwenye video.
Ukaanzia hapo, jamaa akaambia bwana, hapa tuna msanii wetu pia, kuna ngoma yake, hebu isikize. Ah, hii ngoma naijua inafanya vizuri, kwa hiyo tunaweza kufanya kitu. Nikamwambia basi naomba muda nijiandae. Akasema ah, hii tuna shoot kesho, tujipange. Basi na mimi ikabidi nifuate mzuka wake tu.
I see.
Nikacheki washikaji kadhaa pale, nikachukua chukua nguo tukashoot.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Anyway, sasa hivi umehamia Dar es Salaam. Of course kwanza kwenye safari yako ya muziki, mabadiliko makubwa sana yalitokea mwaka gani au yalitokea kipindi gani? Yaani labda ulianza kupata pesa, ulianza kuona mabadiliko makubwa sana wakati gani?
Wakati wa Masogange nadhani. Yeah, Masogange.
Ndio kulikuwa na mabadiliko makubwa sana pale. Yeah.
Ulikuwa unapiga shows every weekend?
Ah, mzee, nilikuwa sipumziki. Yeah.
Na kuimbia popote uliposikia mami, tuishi kama zamani. Mapenzi yanotesa moyo we, mapenzi yanaumiza moyo we, mapenzi yanotesa moyo we, njoo nipoze roho. Mapenzi yanotesa moyo we, mapenzi yanaumiza moyo we, mapenzi yanotesa moyo we, njoo nipoze roho.